Simama kusoma neno la Bwana kama vile ambavyo Mungu anatuongoza kulisoma neno la Bwana jioni ya leo. Kwanza na mstari ule wa 4. Waamuzi mlango wa kwanza na mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, Yuda akakwea, naye Bwana akawatia Wakanaani na Waperizi mkononi mwao, nao wakawapiga huko 8 mpaka wa 10. Neno la Bwana linasema Yeremia 17:8, 17:7 mpaka 10. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, wala hautaacha kuzaa matunda. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuvisha, nani awezaye kuujua? Meno hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Amen. Watu wa Ndomondo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukiona mtu afurahi sema amen. Kwa hiyo fanya bidii kumkagua kagua jirani yako, kama amenuna nuna kwenye mkutano, ujue kuna kitu amekuja kufanya mahali hapa, alafu mwambie umeshindwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Watu wa Makitikiti yake na maeneo mengine tuko hapa. Bwana ametupa siku 5 kusoma neno la Bwana. Hatujaja kuleta habari ya uzuri wetu, hatujaja kuleta habari ya mahali tunapokaa, hatujaja kuleta habari ya familia nzuri tuliyozaliwa. Yake yeye aliye simba wa kabila la Yuda, yeye aliye mtetezi na mwokozi wetu, yeye aliye kimbilio la wanyonge, yeye aliye tabibu wale waliofungwa kwenye vifungo vya giza. Yesu ni mwokozi wao, Yesu ni tabibu wao, Yesu ni kimbilio lao. Tumekuletea habari za huyo Yesu, huyo Yesu ambaye wengine walimkataa, lakini sisi tumemkubali. Tumeona ya kwamba sio uzuri ulio ndani ya jina la Yesu, maisha yetu yasingekuwa hapa tulipo, lakini kwa sababu ya uzuri wa Yesu, Yesu ametubadilisha, tuko hapa tulipo. Ndio maana tunakuja tuwaambukize, tuwaambie habari za uzuri wa Yesu. Hebu gonga tano na jirani yako, mwambie pokea uzuri wa Yesu. Gonga tena, mwambie pokea uzuri wa Yesu. Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana. Maana yake kuna watu wanaomtegemea Bwana na kuna wengine hawana tegemeo kwa Bwana. Kuna wengine wametegemea ving'amuzi, kuna wengine wametegemea washirikina, kuna wengine wametegemea wachawi, kuna wengine wametegemea miungu ya giza ili wafanikiwe kwenye biashara zao. Wameweka maantena ya giza kwenye biashara zao ili wafanikiwe kwenye kazi ya mikono yao. Wamewafanya ndugu zao kuwa mandotocha, wanakaa kwenye biashara ya kuvuta wateja. Wengine wamegeuza kivutio cha wateja, wengine wametolewa sadaka ndugu wa damu kabisa, ili wawe kivutio kwenye biashara zao, ili walete mazao na matunda kwenye mashamba yao. Lakini tuko hapa tuwaambie ya kwamba yeyote anayetegemea hiyo, huyo amelaaniwa kwa jina la Yesu. Lakini walio ndani ya Yesu Bwana, oh, walio ndani ya Yesu wamebarikiwa. Walio ndani ya Yesu sema amen. Wamebarikiwa walio ndani ya Yesu sema amen. Wana neema walio ndani ya Yesu sema amen. Wana raha walio ndani ya Yesu sema amen. Endelea kugonga tano na jirani yako. Wana furaha walio ndani ya Yesu sema amen. Wamebarikiwa walio ndani ya Yesu sema amen. Walio ndani ya Yesu ni washindi Bwana. Walio ndani ya Yesu ni hodari Bwana. Watapanda juu kama tai, hawatachoka wala kuzimia mioyo yao. Biblia inasema ya kwamba walio ndani ya Yesu, walioweka tumaini lao kwa Bwana, wao ni kama mizizi, ni kama miti ambayo mizizi yake inaenea kuelekea kwenye chemchemi ya maji. Wakati miti mingine inakauka, lakini walio ndani ya Yesu hawakauki. Wakati wengine wanakosa furaha, walio ndani ya Yesu hawakosi furaha. Wakati wengine wanakosa amani kwenye familia zao, walio ndani ya Yesu wanaishi kwa upendo na amani. Wakati wengine wanaishi kwa masimango na fitina, walio ndani ya Yesu wanasaidiana kwa upendo Bwana. Walio ndani ya Yesu wanasonga mbele. Wakati walio ndani ya giza Jirani yako tena, pigie Yesu makofi na shangwe, pigie Yesu makofi na shangwe. Haleluya, haleluya! Watu wa Makitikiti, walio ndani ya Yesu ipo neema juu yao Bwana. Wamebarikiwa walio ndani ya Yesu. Ni kama mizizi ambayo inaenea kutafuta maji, wakati miti mingine inapukutisha majani, lakini walio ndani ya Yesu hawapukutiki. Wakati wengine wanalima wanavuna mapua, walio ndani ya Yesu wanavuna matunda mazuri. Wakati walio katika giza wanavuna kile walichotaabikia kwa nguvu za giza, na wanavuna kwa laana, wanavuna kwa machozi, lakini walio ndani ya Yesu wanavuna kwa kishindo na wanavuna kwa furaha. Hawavuni kwa machozi, wanavuna kwa kicheko. Sema amen, sema amen. Kwa nini? Yesu amebadilisha. Yesu amefanya jambo jipya kwenye maisha yao. Sema amen. Watu wa Makitikiti tuko hapa, tuambie ya kwamba nataka niseme na mtu mmoja hapa ambaye amekuwa akitumainia miungu ya giza kwa miaka, ametegemea nguvu za giza kwa miaka, akitarajia kwamba itamsaidia, lakini katika miaka yote uliyojaribu hujawahi kuona matokeo yake. Tuko hapa tukuambia ya kwamba mwenye nguvu za kusababisha matokeo ya haraka ni Yesu peke yake. Mwenye neema ya kuleta mapinduzi kwenye maisha yako ni Yesu peke yake. Mwenye nguvu za kukupa ujasiri na ukatembea bila hofu ni Yesu peke yake. Mwenye nguvu za kukupa kushinda mbele ya adui zako ni Yesu peke yake. Mwenye neema ya kukuinua kutoka mavumbini na kukupandisha juu ni Yesu peke yake. Sema amen. Yuko Yesu mahali hapa sasa, huyo tunayewaambia kwenye siku hizi tano, yuko Yesu huyo mahali hapa. Katika hizo siku tano, uwe tayari kumpokea Yesu aingie kwenye moyo wako, afanye jambo jipya kwenye maisha yako, akutoe kwenye maisha ya kale, asababishe maisha yako kuwa mapya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Piga makofi kwa Yesu aliye hai, piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya! Hebu ongeza makofi kwa Bwana Yesu, ongeza makofi kwa Bwana Yesu, ongeza makofi. Ongeza makofi. Hebu nyanyuka, nyanyuka mahali ulipo, nyanyuka mahali ulipo hapo, mchapie Bwana Yesu makofi. Mpigia Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Watu wanachungwa. Tumeleta injili kwa ajili yako. Tumeleta injili kwa ajili ya kukutoa mahali ambapo walikutumikisha waganga, walikutumikisha wachawi, iwe ni kwenye ndoto walikutumikisha, iwe ni kwenye kila kazi ulioitumia uliopita, iwe ni kwenye kilimo walikutumikisha. Tumekuletea injili ili utoke huko mahali ulipo. Tumekuletea injili ili utoke huko uliko. Nataja kwamba waliomisi kule watafufuliwa na kukombolewa katika jina la Yesu. Haijalishi mtoto wako alipotea pasipo wewe kujua, pasipo wewe kufahamu, akaenda kulimishwa kwenye mashamba. Tumekwea katika maeneo ya hapa Nachingwea, tumekwea katika maeneo ya Makitikiti, ili neema ya Yesu Kristo ipite ndani yako. Pigia Bwana Yesu makofi. Ngoja nikwambie, Biblia inatuambia katika kitabu hicho cha Waamuzi sura ya kwanza mstari ule wa 4, Biblia pale ambapo Yoshua alifika mahali akawa amekufa, wana wa Israeli walimlilia Bwana, wakamwambia Bwana, tunakutafuta, tunatamani tumuone mtu atakayetuvusha na kutupeleka mahali pengine, kwa sababu tunajua mbele yetu wako Wakanaani, wako Waperizi ambao ndio wanaotutesa, wanatuingiza utumwani. Bwana, ni nani atakayeshuka ili kutusaidia? Biblia inatuambia Mungu aliwaambia baada ya kumlilia na kuambia ni nani, na Biblia inatuambia Bwana akawainulia mtu aliyekuwa anaitwa Yuda, ndiye aliyemwambia huyo ndiye atakayekwea. Yawezekana mliomba kwa muda mrefu, yawezekana mlitamani mikutano kwa muda mrefu ili watu waje kwa Yesu. Bwana ametuchagua na Bwana amekuchagua. Ulipomlilia Bwana, huu ni wakati wa majibu yako, huu ni wakati wa kupokea. Rapapapashanda. Yawezekana baada ya mjani elewa, yawezekana baada ya mjani elewa watu wa eneo ile. Haijalishi ni wapi walikutumikisha, haijalishi ni kwa namna gani umetembea pasipo kujua. Ukiwa na Yesu moyoni, yeye anafanya yeye kuwa na nguvu kuliko yeye, kuliko wewe, kuliko wale ambao wanaokutumikisha. Yesu anachokihitaji ni Ili akusaidie. Akakupa matunguli, ni kweli, akakwambia mengine vaa, mengine akaweka kwenye mikono yako, mengine akakwambia weka chini ya kitanda, akakwambia utakapolima utazalisha, akakwambia utakapofanya hiki utazalisha. Lakini namna jinsi ulivyotazama hakuna kilichobadilika. Yesu yuko hapa, anakuhitaji wewe, anakuhitaji wewe mtu wa mahali hapa, anahitaji nafsi yako. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie mtu, kuna Biblia inatuambia palikuwepo na mtu mmoja ambaye yeye alikaa makaburini kwa siku nyingi, na alipokuwa katika hilo kaburi alihangaika sana akitafuta msaada, lakini hakuweza kupata msaada wote. Yesu Kristo alipofika mahali katika hiyo bahari alisema na tuvuke twende ng'ambo. Alivyoambia tuvuke twende ng'ambo, Biblia inasema alikutana na mtu mmoja wa Kigerasi ambaye yeye kazi yake ilikuwa ni kukaa makaburini. Alipokuwa anafungwa pingo alikuwa anazikatakata na ile minyororo alikuwa anaikatakata, lakini mwanaume Yesu, mwanaume Yesu, mwanaume Yesu alipotazama yule Mgerasi, yale mapepo na mizimu iliyokuwa kwa huyo mtu ikasema, tunaacha na nini wewe Bwana?
Yes.
Tunaacha na nini wewe Bwana? Tunaomba usitutese. Yawezekana wamekutesa kwa kipindi cha muda mrefu. Mimi nikwambie, ukiwa na Yesu hawatakutesa wachawi, hawatakutesa waganga. Yule Mgerasi alipokaa kwenye lile eneo, Biblia inatuambia akili zake zilikaa sawa sawa.
Hawatakutesa.
Ngoja nikwambie, mara nyingi unapoenda kwa waganga na kwa wachawi, wanachokitafuta kwanza ni kupofusha fikra zako. Wakishapofusha fikra zako, wanaachilia elimu ya mafundisho yasiyofaa. Alafu mwisho wakati wewe na ndugu yako hampendani, wewe na watoto wako hampendani, unajikuta mwisho wa siku unakaa peke yako. Rapasakaramandarabako, nasema neema ya Bwana imeshuka maeneo haya, nasema uwezo wa Bwana umeshuka mahali hapa. Piga Yesu makofi. Ngoja nikwambie, yawezekana moyoni mwako unajiuliza, ni kwa namna gani naweza nikafanya, naweza nikatembeaje, watu watanionea aibu. Wakati mwingine ukaona aibu wewe mwenyewe ukasema nitakuache. Ngoja nikwambie, sisi tulikopita tulikuwa tunafanya hayo mambo, hatutaki kusonga na kumpa Yesu maisha, lakini Yesu Kristo aliposema ni nani ni mtume, tukawa tayari, tukawa tayari. Alivyoingia mioyoni mwetu akatufanya kuwa wako.
Yes.
Mimi natamka katika jina la Yesu, Bwana atakufanya kama mti ulio kando ya vijito vya maji, hautakaukiwa tena, hautaharibikiwa tena.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ndio.
Kinachohitajika ni neno moja tu, kwamba naenda kwa Yesu, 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 ili akuokoe na akuponye kwenye maisha yako.
Nena kwa Yesu. Nena kwa Yesu. Nena kwa Yesu. Nena kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ngoja niwaambie kitu. Sijajua ni kwa namna gani maisha yako, namna unakopita, unapita kwenye hali ya namna gani. Yawezekana kwenye familia yenu kuna magonjwa, yawezekana kwenye familia yenu mnaisha darasa la 7, hakuna aliyeenda kidato cha kwanza mpaka cha 4, hakuna aliyeenda chuo, wote mmeishia kwenye hilo eneo. Walipomlilia Bwana, walipomlilia Bwana, Bwana akawaponya na dhiki yao. Na nyinyi nawaambia watu wa eneo hili, mkimlilia Bwana na Yesu akawa mioyoni mwenu, atawaponya, atawavusha viwango na viwango, atawavusha viwango na viwango.
Yes. Yes. Kiwango. Kiwango.
Hamtabaki jinsi mlivyo, hamtaishi jinsi mlivyo.
Yes. Yes.
Kinachohitajika ni tumaini la Bwana.
Yes.
Mpigie Yesu makofi, pigie Yesu mahali ulipo, pigie Bwana Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yawezekana uko hapa na unasema katika sehemu ya moyo wako, mimi niko makaburini, sina msaada wa mtu kuweza kunitoa katika hali ya shida niliyo nayo. Inawezekana ulitembea kwa waganga, umetembea katika sehemu mbalimbali, lakini hujapata uponyaji. Lakini unasema kwamba wasi Yuda alipopanda kutokana na namna jinsi walivyomlilia wana wa Israeli na Mungu akaonekania kwenye maisha yao. Yawezekana uko hapa unasema kwamba nataka Yesu aingie moyoni mwangu, afanye makao mapya, anisaidie, aniongoze, kwamba Yesu apate kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamhitaji huyu Yesu ambaye mko naye. Hebu nyosha mkono wako kwa Bwana.
Yes, hallelujah. Barikiwe na Yesu aliye hai.
Unatamani kwamba Yesu Kristo awe moyoni mwangu, Unatamani kufanya mambo makubwa, lakini hauyaoni hayo mambo yanafanyika. Yawezekana roho ya uvivu iko ndani yako. Yawezekana kila siku wanaofanya kazi ni wanawake, wanaume, na kitu kinachoendelea. Hebu nyosha mkono wako juu, mwambie nataka nimpokee huyo Yesu ili afanye kazi katika sehemu ya maisha yangu. Nyosha mkono yako juu. Nyosha kidole chako juu. Alafu unaweza ukapiga hatua mbele hadi kwenye hizi mic. Wewe ulinyosha mkono, wewe ulinyosha mkono.
Naomba mkutano tusimame.
Wewe
Tosha.
katika jina la Yesu. Inawezekana yuko mwingine anasema kwamba ninapita kwenye shida, kwenye magonjwa, nahitaji Yesu Kristo aingie ndani yangu, afanye makazi mapya katika maisha yangu. Kuna mtu nilimwona alinyosha mkono, haiwezekana huko huko. Na Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi ambaye sijakamilika, nimepungukiwa na utukufu.
Ee Bwana Yesu,
Nimepungukiwa na utukufu.
Katika siku ya leo, siku ya kwanza ya mkutano, ninahitaji neema yako, ninahitaji na kibali chako.
Katika siku ya leo, siku ya kwanza ya mkutano, ninahitaji neema yako, ninahitaji na kibali chako.
Yesu, nguvu zako ziingie ndani yangu, futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, na uniandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima, Dhambi isinishinde, shetani asinishinde, Ninaomba e Bwana, kila agano lililoingizwa kwa siri katika maisha yangu, jioni ya leo, hilo agano ninalibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu, nguvu zako ziingie ndani yangu, futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, na uniandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Dhambi isinishinde, shetani asinishinde. Ninaomba e Bwana, kila agano lililoingizwa kwa siri katika maisha yangu, jioni ya leo, hilo agano ninalibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Yesu, ee Yesu, ninakuita sasa, na nguvu zako uingie sasa
Yesu, Ee Yesu, ninakuita sasa na nguvu zako